Na chama hiki hatutakiruhusu kwa njia yoyote eti kwa sababu pengine kura za Mbowe hazikutosha au kura za Mheshimiwa Lissu hazikutosha ama za Mheshimiwa Odero ule mzee wetu wa kesho kuna mwanga, kwamba kura hazijatosha. Uchaguzi huu haupaswi kuwa vita, unapaswa kuwa furaha ya ujenzi wa demokrasia. Wako watabiri wengi sana wamesema kuhusu uchaguzi wa Chadema. Mheshimiwa Mbowe, mnakwenda kupasua chama. Mheshimiwa Mbowe, inakuwaje? Hawa ni wanademokrasia wote kama mnavyowaona. Tofauti zetu kwenye mitazamo hii, ninaamini tunakwenda kuizika mwisho wa kikao hiki, tunaendelea mbele, stronger, stronger, stronger together. Tulipokuwa tunafanya maandalizi ya mkutano huu, pamoja na hizo pressure zilizojengwa huko nje, tukafikiria tutumie slogan gani ya kuwakumbusha Watanzania wote, kukumbusha wanachadema wote kwamba katikati ya tofauti zetu bado umoja wetu ni nguvu. Katikati ya mitazamo tofauti bado kwa pamoja tuna nguvu. Tukasema tutambulishe salamu hii rasmi kama kielelezo cha utayari wa kamati kuu ya chama chetu na kama kielelezo cha utayari wa viongozi wakuu wa chama hiki kwamba tunayoyapitia ni mapito, lakini ni lazima umoja wetu udumishwe, heshima ya chama hiki ijengwe na tofauti zetu zitafutiwe utaratibu wa kuzimaliza, tukitambua chama hiki kinahitajika na Watanzania wote. Kwa hiyo ndugu zangu, chama hiki leo kimebeba ndoto ya taifa, sio ndoto ya Mbowe. Chama hiki leo kimebeba ndoto ya taifa, sio ndoto ya viongozi wetu wa meza kuu. Wako Watanzania kwa mamilioni hawana kadi za Chadema, lakini wanatambua kesho yao na kesho ya watoto wao itaboreshwa na sera makini za chama hiki tunavyosonga mbele kulijenga taifa letu. Tumevuka mabonde na milima, tutaendelea kupita kwenye mabonde na milima, lakini ni lazima wakati wote kila mmoja yetu kwa nafasi yake atambue, asichukulie nguvu hii ya Chadema for granted. Kila mwanachama, kila kiongozi, kuanzia taifa hadi msingi, atambue ana wajibu wa kuilinda Chadema, na msingi wa kwanza wa kukilinda chama hiki ni kukijenga katika maadili na nidhamu. Tumeona namna minyukano kadha wa kadha imetokea. Jambo hili sio la sifa. Hii ni aibu ya chama ambayo hatupaswi kuiendeleza. Yeyote atakayechukua kijiti cha kuongoza chama hiki, kamati kuu ya chama hiki ijayo ambayo itaanza kazi zake tarehe 23 mwezi huu, wajibu wa kwanza ambao tunawaachia warithi wa mikoba yetu ni kurejesha nidhamu, kurejesha na kuheshimu maadili ya chama hiki, kutambua kwamba hakuna matusi katika utamaduni wa Chadema.
Ninyi wajumbe wa mkutano mkuu wa chama mmekuwa watu wema sana kwangu, na kwa ushahidi huu mmethibitisha kuwa na imani kubwa sana kwangu. Naomba mniruhusu niwashukuruni sana kwa wema wenu na kwa imani yenu yote hiyo. Sasa ndugu zangu, Leo namaliza miaka yangu mitano. Namaliza dhamana mlionikabidhi miaka mitano iliyopita. Ninapenda kuamini kwamba nimewatumikieni na nimekitumikia chama chetu na nimewatumikia wananchi wetu wa Tanzania kwa namna ambayo mna haki ya kujivunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Na naomba niiseme hii hapa. Nimekaa pembeni ya mwenyekiti wetu wa chama continuously kwa miaka zaidi ya 20. Kwa miaka zaidi ya 20. Na katika kipindi chote hicho hatujawahi kugombana, hatujawahi kukosana mimi na yeye binafsi. Ndiyo tumetofautiana kimsimamo, lakini hatujawahi kugombana. Sijawahi kuwa na ugomvi na mwenyekiti, na natumaini hili litaendelea baada ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nitayasema hayo hayo kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu na kwa waheshimiwa viongozi wangu wakuu wa chama. Tunaweza kuwa tumetofautiana kimsimamo, lakini hatujawahi kugombana. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuruni na nyie wote kwa miaka hii ya 20 ya utumishi wa chama chetu. Sasa ndugu zangu, nisemeje juu yenu? Nisemeje kwa chama ambacho, kwa watu ambao mmenipenda kiasi hiki?
Shukuru Mungu kwamba tumefikia hatua hii kama chama kikuu cha upinzani na kama chama ambacho ni mbadala wa serikali, kwa maana kinachoweza kuunda serikali. Tuko katika mkutano mkuu wetu wa kupata viongozi wa kikatiba kwa mujibu wa katiba yetu, leo tarehe 21 Januari 2025. Matumaini makubwa ya Wachadema wote na mimi nikiwepo ni kwamba baada ya uchaguzi wa leo, baada ya kampeni na minyukano ya kawaida kabisa ya kisiasa, kwa sababu panapotokea wagombea wawili ama watatu lazima ziwepo pande mbili tatu, na kila pande ione mgombea wao ndio yuko sahihi, kwa jambo ambalo ni la kawaida kabisa. Kwa hiyo baada ya uchaguzi nategemea Chadema itarudi kuwa familia moja ile ile, lakini tu sio hivyo kwamba atakayeshinda ana kila sababu ya kutambua kwamba aliyemuunga mkono, ambaye hakumuunga mkono, aliyekaa kimya, wote ni wa kwake, anapaswa kuwaunganisha, na walioshindwa pia awaweke karibu, wote tujenge nyumba moja, kwa sababu tunahitaji kuifanya Chadema kuwa imara ili tukashindane na vyama vingine katika chaguzi za kiserikali. Kwa hiyo mategemeo yangu makubwa na wanachadema wengi tunategemea baada ya kampeni nyingi ambazo na uhakika kwamba zilikuwa ni za kujenga, lakini pia kuonyesha uhai wa demokrasia, ama sisi tume practice a real democracy, demokrasia ya kweli ambayo probably inaweza kuwa isionekane katika mahali pengine ama vyama vingine, lakini Chadema tunaionyesha kama chama kiongozi kwamba uchaguzi unafanyika, wagombea wanajinadi, kura zinapigwa na zitahesabiwa kwa uwazi moja baada moja, na kila mjumbe ataitwa kwa jina lake kupewa karatasi ya kupigia kura, kupiga kura na kuweka kwenye boksi, kitu ambacho najua dunia itaonyesha, na nyinyi kama East Africa TV na Radio tunategemea mtaendelea kuonyesha taarifa hizi na umma wapate kuona kwamba tunavyosema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunamaanisha. Kwa nitegemee kwamba baada ya uchaguzi huu Chadema irudi ile ile na sote tusonge, watakaokuwa wameshinda na walioshindwa, sote tunakuwa familia moja na tuweze kuendelea kukijenga chama chetu na kukiandaa katika program mbalimbali na operation mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunajiandaa wakati wote kwa ajili ya mapambano ya kushinda dola.
Ulinzi kwa wale watu wanaifahamu Mlimani City, huu ulinzi ni wa kawaida na ulinzi huu huwa upo kwa sababu hapa kuna uwekezaji mkubwa wa masuala ya kibiashara, lakini pia kuna wateja wengi mbalimbali. Hapa tunazo benki karibu zote ziko Mlimani City. Kuna watu wa mataifa mbalimbali wanakuja Mlimani City. Kwa hiyo la kwanza, swala la ulinzi hapa ni swala la kawaida ambalo huwa lipo mara kwa mara. Swala la pili ambalo limejitokeza na tumeongeza ulinzi kidogo ni kwamba ukiacha watu wengi ambao huwa wako eneo hili la Mlimani City, kuna mkutano huu pia umekuja kuongezeka eneo hili, na katika mkutano maana yake kuna mkusanyiko wa watu wengi. Mkusanyiko wa watu wengi, sisi jeshi la polisi ambao pia tumesomea masuala ya kiusalama, tunajua kwenye watu wengi kunaweza kuwa na mchanganyiko pia wa mambo mengi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuona kwamba eneo hili linakuwa salama na watu wote. Wakati wewe unazungumzia Chadema, sisi tunazungumzia watu wote. Na ukienda watu walio hapa sio watu wa Chadema tu. Unaona kuna shughuli mbalimbali zinaendelea pale. Shughuli za kibiashara zinaendelea, shughuli za kibenki zinaendelea. Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarika eneo hili kama ilivyokuwa jana, kama ilivyokuwa juzi, kama ilivyokuwa wiki iliyopita, kama ilivyokuwa mwezi uliopita. Kwa hiyo tupo eneo hili na maeneo mengine. Kama ukizunguka Dar es Salaam utakuta maeneo mengi sana usalama umeimarishwa. Ikumbukwe kwamba kuna ugeni wa watu, viongozi wa nchi wakuu mbalimbali wengi mwezi huu wataingia. Kwa hiyo sisi kwa kuzingatia hilo tumeendelea kuyaweka mazingira ya Dar es Salaam katika hali ya usalama zaidi. Hili swala la Chadema ni coincidence, yaani limekuja wakati sisi tuko kwenye mpango kazi wetu wa masuala ya kiusalama ya viongozi wakuu wa nchi ambao wanatarajiwa kufika hapa Dar es Salaam kwa mkutano ule maalum ambao tayari viongozi wangu wakuu wamekwisha uelezea.
Kamanda, labda mara kwa mara umekuwa ukisema tumepata fununu za kiintelijensia katika baadhi ya matukio ikawa hivi. Je, hapa pia mmenusa?
Nadhani hilo si swali gumu la wewe kuniuliza. Wewe mwenyewe umekuwa ukishuhudia kwenye vyombo vyenu mbalimbali nini kimekuwa kikijiri, matishio gani yamekuwa yakijiri. Kwa hiyo hilo halihitaji tena taarifa za kiintelijensia, ni taarifa ambazo ziko wazi. Kila mtu amesema mambo mbalimbali. Watu wametishiana kwenye mitandao. Kwa hiyo hili si swala linalohitaji intelijensia tena. Ni swala ambalo hata we mwandishi nadhani hata nikikueleza kwamba hii ni kwa mujibu wa habari za kiintelijensia utanishangaa. Ni swala ambalo liko wazi. X anasema hiki, Y anasema hiki, Y anasema ikiwa hivi itakuwa vile, X anasema ikiwa hivi itakuwa vile. Sasa sisi ambao tumekasimiwa hizi kazi na wananchi chini ya katiba, hatuwezi tukaacha hayo maneno tukayaacha tu na kuyaangalia tukasubiri jambo litokee. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vyovyote au viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha uvunjifu wa amani.
Kamanda, Chadema wamekuwa wakilalamika mara nyingi kwamba jeshi la polisi limekuwa likiingilia shughuli zao, lakini leo nimekutana na baadhi ya watu hapa wanashangaa kwamba leo tunashangaa kuona defender ziko hapa kutulinda. Wanahisi labda kuna ajenda ya siri nyuma yake.
Wewe ndio umeona wanashangaa, wengi wao wamefurahi.
Wamefurahi, wana mshangao.
Wengi wamefurahi kwa sababu yale makundi mawili hakuna ambalo liko kulilinda kundi lingine. Mimi ndio napokea simu. Mimi ndio napokea simu kutoka kwa eneo hili. Kwa hiyo kuwepo kwa usalama wakati wao unasema wameshangaa, wale wamefurahi, wameona wako salama zaidi wote. Na sisi hilo ni jukumu letu. Sisi tunajua hawa wako kwenye vyama, lakini tunajua ni Watanzania, wanatakiwa wawe salama, na likiharibika jambo lolote wao wenyewe Ambao zamani miongoni mwao walikuwa wanalisema jeshi vibaya la polisi, lakini leo ndio wanataka kwamba jeshi liwepo liwalinde. Kwa hiyo unaweza ukaona mtizamo ukoje.
Kauli yako ya mwisho afande, kwa wale ambao wanashiriki sasa uchaguzi huu kuhakikisha wana maintain
Wazingatie sheria, wazingatie kanuni za katiba yao, lakini wakienda nje ya masuala ya kisheria wakatenda vitendo vya kijinai, maana yake wanatukaribisha sisi kushughulika na yoyote ambaye anakuwa anatenda vitendo vya kijinai. Mlimani City sio yao. Mlimani City ni ya wananchi, na unaona kuna biashara nyingi, kuna benki nyingi,